Haleluya, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Karibu tena katika section yetu ya siku ya leo. Leo hii ikiwa ni siku yetu ya pili. Jina langu ni Mwalimu Johanitha Jeremiah. Tuko pamoja katika mfululizo wa maombi haya ya siku 21 ya kuweza kufungua mwaka na kuweza kuenenda sawasawa na kusudi la Mungu. Leo hii ni siku yetu ya pili, na neno linalotuongoza katika siku yetu ya pili tunapoutafuta uso wa Mungu linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 15. Lakini kabla sijasoma ule mstari, nataka tuzisome hizo habari za Musa. Nitaanzia mstari wa 12 nitasoma, then nitatafsiri kidogo, na baada ya hapo nitaongeza katika prayer agenda za siku ya leo. Ukisoma Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe wanambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini unasema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa ninakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia yako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele yako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele yako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye niliyemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa hiyo tutaishia tu hapo mstari wa 20. Lakini jambo kubwa sana ambalo nitamani ulielewe hapa ni vile namna Musa aliiona kazi iliyo mbele yake ya kuiongoza wana wa Israeli katika ile safari. Sawa, Mungu anamwambia ni sawa, kila kitu kiko tayari, lakini Musa anakuja tena kuutafuta uso wa Mungu. Anamwambia hatutatoka hapa, hatutatoka hapa kuiendea safari nyingine. Mstari wa 15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Sasa unaweza ukatafakari katika maisha yako. Katika maisha yetu leo hii hatuna safari za wana wa Israeli, lakini tunazo safari nyingi ambazo tunazianzisha. Inawezekana ni masomo ndio mmeanza, inawezekana ni mahusiano ni safari, inawezekana ni biashara ni safari, inawezekana ni safari ya huduma ni safari. Sasa ni mara ngapi ukamwambia Mungu ya kwamba usiponionyesha uso wako sitoki hapa? Kwa hiyo mwisho wa siku tumejikuta tuna safari nyingi ambazo tunazianzisha, na ikifika baadaye tunakuja kugundua kwamba hakukuwepo na ile nguvu ya Mungu. Tunakuja kugundua kwamba Mungu hakuwa ameziruhusu zile safari. Na wakati mwingine ni wakati ambao tayari uharibifu umekwisha kutokea, ndipo unageuka nyuma na kuona ya kwamba kumbe Mungu hakuwa ndani ya hii safari. Kumbe Mungu hakuwepo ndani ya hii safari. Kumbe Mungu hakuwa ameachilia neema yake katika hii safari.
Kuna vitu vingi katika maisha yetu tunavifanya, na vitu hivi wakati mwingine vinapitia upinzani na wakati mwingine vinapitia vikwazo, lakini kwa sababu basi hatujaielewa ile sauti ya Mungu, pale anapotuambia hapana, hapa usiende, sio sahihi, tunajikuta tunakwenda, tunajikuta tunafanya, na mwisho wa siku unashangaa, mbona huwa nafanya hii biashara sipati faida? Mbona huwa nafanya hii biashara sipati wateja? Ni wapi nakosea? Mbona kama kila kitu kiko sawa? Kumbe Mungu hakukuagiza ile safari. Mungu amekuandalia kitu kingine. Au aina hiyo ya biashara ulianzisha kwa sababu tu uliona watu wengi wanaifanya, lakini kuna biashara Mungu anatamani uifanye, na kwa sababu hiyo basi anakuacha ujipambanie. Kwa hiyo unajikuta ukijipambania wewe, nguvu unayoitumia ni kubwa mno kuliko ile ambayo ungepambana ukiwa na Mungu ndani ya safari hii. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba sasa tuende tukamuombe Mungu. Tukamuombe huyu Mungu ya kwamba safari zozote ambazo ziko mbele yetu katika mwaka huu, basi uso wake uende pamoja nasi, na ya kwamba kama haendi pamoja nasi, basi hata tusifanye hizo safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utamuona Musa, kitu ambacho kilichokuwa kinamsaidia ni ule mahusiano yake na Mungu. Alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Mungu kiasi ambacho anaweza kuongea naye, lakini sio kuongea naye tu, anaweza kusikiliza. Watu wengi sana leo hii wanaweza kuongea lakini hawawezi kusikiliza. Watu wengi sana wakiingia katika maombi huwa wanatumia muda mrefu kuomba. Anaomba lakini ajui kama unapoomba ni kama tafsiri ya hilo hilo neno. Kwa mfano, ukichukua barua zako ukapeleka ofisi fulani, ukamkabidhi mkurugenzi, umemkabidhi labda secretary au yule mkubwa wa pale, unavyompatia barua akafungua kaanza kusoma, inawezekana akaanza kukujibu, akaanza kukujibu, akaanza kukuambia kitu fulani. Sasa watu wengi huwa tunaingia katika maombi, tunayapeleka maombi yetu, tunazungumza, tunazungumza na tukimaliza tunaondoka. Yaani unamaliza maombi, haupati muda wa kutafakari, kusikiliza ni nini Mungu anasema. Na mara nyingi kuna maombi mengi ambayo Mungu huwa anayajibu pale pale unapoomba, lakini kwa sababu hauna ile desturi ya utulivu wa ndani na utulivu wa nje, unaomba, unaomba, unaomba masaa 4, unaomba, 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 unamaliza, unaondoka. Na hayo ni maombi. Lakini kwa hali ya usahihi inatakiwa unavyoomba ukamaliza. Ukimaliza usikimbilie kuondoka. Pata muda wa utulivu. Kaa katika utulivu, katika hali ya kutafakari. Wakati huo ukipata huo muda, ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia mambo. Kuna mambo anaweza kaanza kukufundisha. Kuna mambo utasikia ndani yako, labda ulikuwa unaombea kazi, ghafla unasikia ndani yako Roho Mtakatifu anakupatia amani. Au ghafla kulikuwa kuna kazi kwenda kuiapply, ghafla unasikia Roho Mtakatifu ndani yako anakukosesha amani. Au kuna mawazo mengine yanakujia, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivyo. Kwa hiyo unajikuta ukiyafuatilia yale mawazo, ni Mungu anakujibu yale maombi yako, ni Mungu anakusemezesha. Na wakati mwingine kuna vitu unaweza kuwa unaviomba, lakini unamaliza maombi unajisikia kabisa ndani yako kama vile hujaomba. Na pengine labda unaomba vitu ambavyo viko nje ya makusudi ya Mungu, na unamaliza kabisa hata amani haipo, ingawa umeomba sana, umeomba vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ishara tayari Roho Mtakatifu amekupatia kwamba sawa umeomba, lakini hiki kitu unachokiomba hakitapata majibu yake. Kwa hiyo lazima tuwe na ile desturi ya kumsikiliza Mungu. Hichi ndicho kilichotokea kwa Musa. Musa alikuwa anavyoomba, anasikia kusema Mungu anasema nini, na anaposikia na yeye anamuuliza kutaka kujua kwani hii inaendaje. Kuna watu wengi leo hii Mungu alipowaambia tu nyie ni wahubiri, alipoambiwa hivyo tu, ghafla jina lake akalibadilisha, yeye huyo huyo akajiita nabii, akajiita mtume, akajiita for which sio vibaya, lakini alipoambiwa tu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu akakimbia. Kumbe kama angebaki magotini pa Bwana, Mungu amemwambia wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mhubiri na utakwenda kuwahubiria wanawake fulani, au utakwenda kuhubiri katika eneo fulani.
Mungu anakupa maelekezo. Lakini walio wengi leo hii kuna vitu ambavyo wanafanya lakini ni nusu ya maelekezo. Hawakuketi sana kusikiliza Mungu alitaka awaambie nini. Kama Mungu alimwambia yeye ni mwimbaji, kuna waimbaji wa namna mbalimbali. Kuna waimbaji ambao Mungu amewapa sifa, Mungu wengine amewapa kuabudu. Kuna waimbaji Mungu amewapa maneno ya faraja. Kuna waimbaji Mungu amewapa maneno ya kukemea. Kuna waimbaji Mungu amewapa nyimbo za kumtukuza tu, kumtukuza tu, lakini wengine kwa namna hiyo. Sasa mwingine aliposikia tu ni mwimbaji, basi hakukaa asikilize ya kwamba Mungu anamtaka muimbie katika namna gani. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba tumsikilize Mungu anavyosema, tusikilize sauti yake, tuielewe sauti yake, ili hata tunapoendelea mbele katika maombi haya, uso wa Mungu uwe pamoja na sisi, uso wa Mungu kajidhihirisha katika maisha yetu. Na katika siku ya leo basi tutakuwa tuna ajenda kadhaa. Kitu cha kwanza tutaomba toba na rehema. Inawezekana kuna mara nyingi Mungu ameongea na wewe lakini haujaelewa. Kuna uhalali, uovu ambao unasimama na unampa uhalali adui kuingilia na kuachilia uharibifu katika maisha yako. Kwa hiyo tunaomba toba na rehema. Lakini kitu cha pili tutaomba kibali mbele za Mungu. Kibali cha Mungu, kibali cha Mungu kikiwa na wewe mwana wa Mungu kitakufanikisha sana. Tutaomba kibali cha Mungu, maombi haya yapate kibali. Kuna maombi ambayo utapeleka yasipokuwa na kibali, ni vigumu sana maombi ya kupata upenyo. Kwa lazima tumombe Mungu kibali chako kiende pamoja na sisi, lakini kibali chako ukayakubali maombi haya, ukubali sala hizi tunazokufanyia. Ukifuatilia maombi ya Danieli katika kitabu cha Danieli alipokuwa anaomba kwa siku 21, neno la Mungu linasema tangu siku ya kwanza ulipotia moyoni kuomba, maombi yako yalijibiwa. Ina maana yalikuwa ni maombi yaliyopata kibali mbele za Mungu, ingawa hapo katikati kukawa kuna vipingamizi, lakini inaonekana yakawa ni maombi yaliyopata kibali. Kwa hiyo inawezekana kuna watu ambao pengine tangu alipoanza maombi yale hayakukubalika kwa namna ambavyo aliomba na vitu mbalimbali. Lakini prayer point ya tatu, ombea majira yako. Ombea majira yako, ombea baraka za April, May na June. Ombea maombi yako, ombea hayo majira yako ili baraka za Mungu zikaweze kukufanikisha. Basi kwa wakati huu, kwa dakika hizi mbili, tusogee mbele za Mungu tuombe. Nitaomba na wewe kwa dakika hizi mbili na then nitakuacha uweze kuendelea, uendelee kuomba kwa uaminifu kabisa na Mungu atakusikiliza. Mtakatifu Mungu, tunasema ni asante tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Umeifanya kwa baraka zako, umeifanya kwa mfano wako Baba. Uliandika katika chuo chako ya kwamba siku hii ya leo itatokea na siku hii ya leo tutafanya mambo kadhaa. Baba, tunasogea mbele za macho yako tukiamuru kila malango ya asubuhi, tukiamuru kila malango ya mchana, tukiamuru malango yote ya siku ya leo. Tunakusihi neema yako ikapate kuonekana Jehova. Tunamleta yale malango ya usiku ili ya kwamba yakapate kuleta zile baraka ambazo zilizokusudiwa. Siku ya pili Jehova, tunasogea tukiomba toba na rehema. Lakini uko uovu ambao umeendelea kuachilia upofu katika maisha yetu Baba, pengine tunajua au hatujui. Baba, tunasogea tukiomba toba na rehema, sisi tulio watoto wako Jehova, sawa na kitabu kile cha Zaburi ya 51 ya kwamba ukapate kuturehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yetu, utuoshe kabisa na dhambi zetu, maana tumejua sisi makosa yetu na dhambi zetu si mbele zetu daima. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya yaliyo maovu mbele ya macho yako. Yaani wewe ujulikane ya kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Jehova, tunakusihi ukapate kuturehemu, ukaturehemu katika yale tuyajuayo na tusiyoyajua. Mungu, usituache wala usitupungukie. Tunasogea tena tukiomba kibali chako sawa neno lako kutoka kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 15, mahali pale Musa anapokuambia uso wako usipoenda pamoja na usituchukue. Baba, tumeziona safari nyingi tulizozianzisha bila uwepo wako, namna zilivyoishia kwenye Majuto, zilivyoishia kwenye maumivu, zilivyoishia kwenye hasara, zilivyoishia kwenye kupoteza muda. Baba, tumegundua hayo na hatutamani tena Jehova kupoteza muda, kupoteza wakati Baba, bali tunatamani tuende pamoja na wewe. Tunakusihi neema yako izidi kuwa pamoja na sisi, usitupite Jehova, wala usitupungukie, bali neema yako izidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi neema yako izidi kuonekana na nguvu zako zizidi kuonekana. Tunayaombea majira ya April, May na June, ikiwa ni majira ya miezi mitatu ya pili katika mwaka. Baba, tunajua yako makusudi yako katikati ya hiyo miezi, na ndiyo makusudi tunayoyaomba na ndizo baraka tunazoziomba. Tunaitenga miezi hiyo kwa ajili yako. Tunakataa kila nia ya mwovu katika hiyo miezi. Tunaibariki hiyo miezi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatamka baraka na ninabatilisha Bwana kila kusudi la yule mwovu ambalo amelikusudia katika ile miezi, kila uharibifu, kila hasara, kila aina yoyote Jehova ya uharibifu. Baba, kila aina yote ya ugumu katika maisha yetu, katika uchumi, katika familia, katika jambo lolote tunalolifanya. Baba, tunakataa ugumu unaosababishwa na adui ili ya kwamba katupotezee muda. Baba, tunakataa ugumu huo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunafuta kila uhalali wote wa adui kwa damu ya Yesu. Yamkini wengine walikaa vikao wakaitamka miezi hiyo na wakapanga ajenda zao za uovu. Baba, ni kwa ajili yetu sisi, hata kwa ajili ya wengine wanaokutumaini wewe, hata kwa ajili ya jamii yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Baba, tunaitenga miezi hiyo kwa ajili ya makusudi yako, makusudi yako makubwa uliyoambatanisha na miezi hiyo Baba, yakatimilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mahali jina letu lilipotajwa kwa ubaya, Baba Mungu, katika miezi hiyo tunajikomboa kwa damu ya Yesu na tunajitenga mbali na kila